Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumapili tarehe 27 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kocha wanajeshi wengi kutoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi hili kupigana na kundi hilo waasi wa M23 ambalo kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kupona muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Wakati ambapo pande zote mbili zinaendelea na mazungumzo kwenye meza ya mazungumzo mjini Doha. Kwa upande mwingine mashariki mwa Kongo, ndugu mtazamaji msikilizaji, mapigano yaendelea kupamba moto katika eneo la Masisi, eneo la Rutshuru, kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Kundi hilo wapiganaji wa M23 waendelea kukamata sehemu zingine tofauti ambazo zilikuwa mikononi mwa wazalendo na jeshi la Kongo katika eneo la Masisi na sehemu zingine tofauti. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mapigano makali ambayo yaliweza kuripotiwa tena hapo jana Jumamosi tarehe 26, pale ambapo kundi hilo wapiganaji wa M23 walikamata sehemu zingine mbili katika eneo la Masisi. Nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu hapo, alafu tukuje kuelekea mkoa wa Kivu Kusini, ndiposa tukuje kumalizia habari zetu mjini Kinshasa kwa siasa, pale ambapo watu kutoka kabila la Wabembe waendelea kulia sana kwa ajili ya kifo cha jenerali ambaye amejulikana kwa jina la Ochi, wakisema kuwa serikali kuu ya Kinshasa imemaliza viongozi wakuu kwa jeshi la Kongo pamoja na polisi kutoka mkoa wa Kivu Kusini, eneo la Fizi, sana sana kabila la Wabembe. Hawa ni majenerali kama wangapi ambao wanahesabika kuwa wanaendelea kuuawa kiholela bila hatia yoyote na bila tangazo lolote kwa upande wa serikali ya Kongo. Hapo ni baada ya kifo chake cha hapo jana saa 12, saa 11 nafikiria, pale ambapo Jenerali Aochi aliweza pia kuaga dunia akiwa gerezani mjini Kinshasa. Natakuja kuelekea kwenye meza ya mazungumzo tutizame jinsi hali ilivyo kwa sasa baada ya kundi hilo wapiganaji wa M23 kuambiwa kurudi nyuma kilomita 5 na jeshi la Kongo pia kurudi nyuma kilomita 5 na kuacha space katikati ama nafasi katikati pale ambapo kungefaa kuelekea vikosi vingine ambavyo vitasimama kwa pande zote mbili. Kuliko kufanya mambo hayo, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mapigano makali yanaendelea kuripotiwa kati ya pande zote mbili. Lakini kabla tuelekee huko, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu eneo la Masisi, pale ambapo hapo juzi na jana kumeripotiwa mapigano makali sana tena zaidi. Mapigano ambayo inasemekana kuwa ni mapigano ambayo hajawahi shuhudiwa katika eneo hili la Masisi. Kwanza wakati kundi hilo wapiganaji wa M23 walipoanza operesheni zao na kuingia katika eneo hili, pale ambapo inasemekana kuwa juzi Ijumaa wazalendo walikuwa wameleta mashambulizi makali sana ya hali ya juu, jambo ambalo liweza kusababisha wale ambao walikuwa kwenye uwanja wa mapigano kushindwa kukabiliana na wao. Ilibidi waitishe msaada mkubwa kutoka sehemu zingine tofauti na silaha kubwa sana ikiwemo silaha aina ya BM ambazo ziliweza kuelekezwa huko na operesheni hiyo wakakuja kuiweza baada ya kupata msaada mkubwa, lakini mbeleni walikuwa wameshindwa.
Sehemu ambayo imejulikana kama Mlema, sehemu ambayo imejulikana kama Mlema ambayo inapatikana katika nafikiria ni Grupema Nyamaboko, hapo jana iliweza kuingia mikononi mwa kundi hilo wapiganaji wa M23 baada ya mapigano makali ya hapo juzi ambayo alikuja kuendelea hadi jana Jumamosi, ambayo aliweza kusababisha Mlema kuingia mikononi mwa kundi hili la waasi wa M23. Hapo ni baada ya sehemu zingine tofauti ikiwemo Ruki Centre na sehemu zingine tofauti ambazo ziliweza kuingia mikononi mwa kundi hili baada ya mapigano hayo makali. Sehemu ya pili ambayo iliweza kuingia mikononi mwa kundi hilo wapiganaji wa M23 baada ya mapigano hayo makali ni sehemu ambayo imejulikana kama Showa. Showa ni sehemu ambayo inapatikana katika Uwabo, kama ni Uwabo ama Buabo, wale ambao wanafahamu sehemu hizo watakuja kutuelezea. Inasemekana kuwa baada ya mapigano makali hayo, Showa iliweza kuingia mikononi pia mwa kundi hilo wapiganaji wa M23. Na bado operesheni zinaendelea, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hata kama mambo pia yanaendelea kwenye meza ya mazungumzo, lakini hakuna tumaini lolote kuwa vita hivi vitakuja kumalizwa na mazungumzo haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Kumbuka kuwa katika makubaliano ya hivi karibuni amesema kuwa ni lazima tarehe 17 mwezi huu wa Agosti ama mwezi wa 8 ambao unakuja, ambao tutauanza wiki ijayo, wanafaa kufika kwenye finale ama kwenye final. Wanafaa kufika pale ambapo watasaini mkataba wa amani ambao utadumu milele mashariki mwa Kongo. Lakini kulingana na maneno ambayo yanaendelea kwa sasa, hakuna tumaini lolote la kurejeshwa kwa amani kupitia njia hii ya mazungumzo, sababu serikali ya Kongo kwa upande wa M23 yaendelea kuishtaki kuwa haitaki kutekeleza mambo ambayo wanakubaliana kila wakati. Wakitoka huko wanatangaza mambo mengine contraire ama tofauti na yale ambayo waliweza kuzungumzia kwenye meza ya mazungumzo. Kabila la Wabembe laendelea kukasirishwa sana, wakisema kuwa ni lazima sisi wote tusimame kinyume na serikali hii, tuanze kupigana sababu serikali hii inamaliza watu wetu. Huu ni jenerali ambaye aliweza kufariki dunia pia akiwa gerezani, ndugu ambaye amejulikana kwa jina la Aochi, ambaye ni mpiganaji wa kitambo sana sana, alikuwa ni mzee mkubwa pamoja na Sikatende Mutupeke na watu wengine ambao wameendelea kutajwa, wote kutoka mkoa wa Kivu Kusini, eneo la Fizi, katika kabila hili la Wabembe, akidai kuwa sasa wale ambao walikuwa ni viongozi wetu katika jeshi la Kongo wote wamekwisha kuaga dunia, na ni vifo ambavyo ni vifo vya aibu sana, ambavyo viongozi ambao wamefanyia serikali kwa muda wa miaka mingi hawafai kufariki vifo vya kukufia gerezani bila hatia yoyote, bila shtaka lolote. Baada ya kukamatwa mwaka jana, hawajatangazwa ama walikuwa bado hawajafikishwa mbele ya mahakama ili wahukumiwe kulingana na dhambi ambazo wamezifanya. Serikali kuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wa jeshi la FARDC amesema kuwa l'armée dément les allégations du groupe armé Twirwaneho et dénonce un plan de massacre de Banyamulenge. Hapa ni baada ya tangazo ambalo limetolewa na kundi hilo la wapiganaji wa Twirwaneho baada ya raforo kubwa sana na misaada mingi kuendelea kupanda wakielekea kwenye milima mirefu ya Fizi, aux alentours de la ville de Minembwe. Wanyamulenge ama kundi hili la Twirwaneho wametangaza kuwa serikali inaendelea na mpango wa kuendelea kuplanifia ama kupanga masakre ama mashambulizi makali dhidi ya kabila hili la Wanyamulenge na kumaliza raia hao. Kulingana na tangazo hili la Twirwaneho hapo jana, msemaji wa jeshi la FARDC Sylvain Ekenge amesema kuwa jambo hilo ni uongo mtupu. Hakuna serikali ya Kongo, hakuna jeshi la Kongo ambalo lina mpango wowote la kwenda kumasakre kabila hili la Wanyamulenge ama la kuleta mashambulizi makali ya kumaliza Wanyamulenge. Les forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC en sigle, ont rejeté ce samedi le 26 juillet 2025 les accusations portées par le groupe armé MRDP Twirwaneho, qui affirme que les éléments FDLR formés et équipés au Burundi seraient infiltrés dans les hauts plateaux de Fizi pour cibler les populations Banyamulenge. Kulingana na Sylvain Ekenge, msemaji wa jeshi la Kongo, amesema kuwa Shtaka la kundi la Twirwaneho kutoka chama cha MRDP ambalo limetangaza kuwa kuna wapiganaji kutoka FDLR ambao waliweza kufanyiwa mafunzo nchini Burundi, alafu kutumwa mkoa wa Kivu Kusini, yaani katika eneo la Fizi, ili kwenda kufanya mauaji na kumasakre, kumaliza kabila hili la Wanyamulenge. Serikali hii ama jeshi hili la Kongo limetupilia mbali jambo hilo wakisema kuwa ni uongo mtupu. Tangazo hili hatuwezi lisoma, ni refu, lakini walikuwa wanazungumzia mambo hayo wakitaka kusema kuwa mambo hayo siyo ukweli. Tous les officiers supérieurs de FARDC interdits de quitter le pays. Y a-t-il un lien avec le procès Kabila? C'est une décision qui suscite interrogation et spéculation au sommet de l'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, le FARDC. Le général Christian Jules Mbanza, chef d'état-major général, a ordonné ce vendredi la suspension immédiate de tous les déplacements à l'étranger pour les officiers supérieurs congolais sans exception. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo imeanza kuharibika na kuwa mabaya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamanda mkuu wa jeshi la Kongo ama jemedari mkuu, chef d'état major general wa jeshi la Kongo amesema kuwa hakuna tena kiongozi yeyote, jenerali yeyote kutoka jeshi la Kongo ambaye anaruhusiwa tena kutoka nje ya nchi ya Kongo. Hakuna hata mmoja kwa sasa ambaye anaruhusiwa kutoka nje ya nchi ya Kongo. Makamanda wote waendelee kupatikana ndani ya nchi, sababu ni kama kuna kile ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya jeshi la Kongo, sababu mambo haya yanajiri baada ya kufungwa kwa majenerali wengi sana na makomanda wengine ambao wamejulikana kama les officiers supérieurs ama makamanda wa ngazi za juu, wengi wanaendelea kufungwa na kupelekwa gerezani katika jeshi la FARDC. Baada ya hapo ya kukamatwa kwa yule ambaye alikuwa ni kamanda mkuu wa jeshi la Kongo ambaye amejulikana kwa jina la Tshiwewe Christian Tshiwewe Songesa, walikamata wengine kama watatu wakati mmoja, ikiwemo yule ambaye alikuwa anaongoza operation ambazo zilikuwa zikiendelea mashariki mwa Kongo, ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la General Major Chico Tshitambwe. Alafu aliweza kukamata tena na mwingine ambaye amejulikana kwa jina la sijakumbuka jina lake. Haya ni makadri wa muhimu sana ama makamanda wakubwa sana katika jeshi la Kongo ambao wamefanya kazi kubwa sana, wote wanaendelea kufungwa. Baada ya hapo, wale wote ambao wamebaki wanakatazwa kutoka nje ya nchi ya Kongo. La mesure formalisée dans un télégramme opérationnel référence NCL numéro 1 à 01100 naendelea le 25 juillet 2025 est entrée en vigueur ce jour de 25 juillet 2025, date hautement symbolique qui coïncide avec l'ouverture historique du procès de l'ancien président Joseph Kabila devant la haute cour militaire à Kinshasa. À partir de ce jour, toute sortie à l'extérieur du pays est suspendue pour tout officier jusqu'à nouvel ordre, indique le document signé par le général Mbanza. La note a été adressée à toutes les composantes de l'armée ainsi qu'à plusieurs autorités clés du secteur de la sécurité et de la justice. Le vice-premier ministre en charge de la défense nationale, le chef d'état-major de différentes forces, le président de la haute cour militaire, l'auditeur général et l'inspection générale de FARDC. Ni mtazamaji msikilizaji, ni mambo marefu sana, hatuwezi endelea kuyasoma, ni marefu sana, lakini mambo iko hivyo. Mambo iko hivyo, hakuna mwanajeshi yoyote kutoka jeshi la Kongo ambaye anaruhusiwa tena kutoka nje ya nchi ya Kongo. Moi, on m'a volé la victoire à l'élection présidentielle. Est-ce que j'ai pris les armes? Haya ni maneno ambayo aliweza kuyatangaza Martin Fayulu akiwa mbele ya wanafunzi kutoka ILK. Pale ambapo alikuwa anazungumzia mambo haya akasema sio lazima vijana waendelee kuwa na mindset ama na mawazo ya kuendelea kuchukua silaha na kufanya makundi ya uasi ili kupiganisha serikali yao, akiwaonyesha mfano wake peke yake akisema kuwa mimi niliweza hata kuibiwa kura, Lakini sikuchukua silaha, bado nipo na naendelea na nitaendelea kufanya kazi pamoja na serikali tukitafuta jinsi amani itarejea mashariki mwa nchi hiyo. Hii ni DRC News.